Haitaingia ndani yako unapovunja madhabahu. Mambo ya kale itaenda, utakuwa na mambo mapya ndani yako. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amina.
Mimi nataka kumshukuru Mungu kwa maana amekuwa Mungu mwaminifu ndani ya maisha yangu. Nimeona ukuu wake. Ilikuwa hii wiki yenye inaisha, ilikuwa siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naona kijana yangu mtoko. Huyo mtoto alikuwa mgumu, hata saa zingine ukipiga simu hawezi akashika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo siku niliona Mungu akitenda maajabu. Mungu amembariki na pikipiki mpya mwenyewe amenunua. Tena hiyo pikipiki amepepeako mattress ananiletea. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi nikisimama namrudishia Mungu shukrani kwa maana amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yangu. Amenipigania na kunitetea katika kila jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa Thursday last week, mzee wangu alikuja na akapatwa na ajali pale Nzoia hapo hiyo bridge yenye iko hapo ukienda Mayoni. Sasa akagongwa hapo na alianguka, sijui aligongwa ama alifanyaje, lakini alianguka na akaumia, akapasuka kichwa, uso hii akapasuka, hata mguu ikadislocate. Lakini nashukuru Mungu kwa maombi, wale wote walioingia kwa nyumba yangu kwa maombi na hata kwa ile msaada ambao waliniletea. Nashukuru Mungu kupitia kwa hiyo maombi, naona sasa hivi anaweza simama, anaweza tembea, anaweza enda haja peke yake. Nashukuru Mungu kwa hiyo yote. Madam Rachel, Mungu akubariki. Agi, Mungu akubariki pale ulipo. Na wote walioingia kwa nyumba yangu, hata mtumishi kwa maombi yako, nimeona mkono wa Mungu.
Hamna kazi nyingi, kazi mbalimbali, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Shambani mwa Bwana mna kazi nyingi, kazi mbalimbali, na kila mtu kile apandacho
Shangilia. Karibu sana mama.
Kitabu chetu ni Isaya 65. Taka uelewe Bwana anasema nini? Ni kitu gani nataka ufunguliwe wewe? Ni mahali gani walikuweka na usiachiliwe? Nataka Bwana akuachilie, hata kama umefungwa wapi. Yesu asimame na kuachilie. Amen.
Tasoma. Watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta,
Yes. Yaani watu wasiofanya nini, Paulo?
Wasionitaka waniulizia habari.
Yaani wanaulizia habari yako. Watu wasiokutaka wanaulizia habari yako. Habari yako ni ya namna gani? Yesu wa Nazareti atauliza habari yako njema. Amen.
Wasionitaka wanaulizia habari zangu, nimeonekana na hao wanaonitafuta, wasionitafuta. Niliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu. Nitazameni, tazameni, mchana kutwa nimewaonyesha mikono yangu watu walioasi.
Yaani walioasi mchana kutwa nimefanya nini?
Naonyesha mikono yangu.
Nimeonyesha mkono wangu. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie wale wasiokuita watatafuta majina yao. Nataka nikwambie leo hii mahali wameona umefungwa, Bwana tena kufungua. Amen. Kwa maana wale wanaotaja majina yako leo hii watabadilisha, utaona ukuu wa Mungu. Amen. Haleluya.
Mchana kutwa nimeonyeshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe.
Yaani wanafuata mawazo yao wenyewe, hawafuati maneno ya Kristo. Yaani Bwana mkono ukanyoshwa mbele ile. Nataka nikwambie leo hii, huyu anakuwazia mawazo mabaya, Bwana anaenda kunyosha mkono. Leo ile Yesu anapofanya.
Watu wanikasirishao mbele ya uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukizia uvumba juu ya matofali.
Yaani kwa matofali uvumba. Yaani wanachukua wale watu, Bwana anaposimama mbele. Nataka nikwambie Yesu unapomzungumzia yeye atakutoa mahali ukakuweka mahali unataka nafasi. Amen. Mahali waliosema wamekufunga huko, Yesu atakutoa huko, atakuja kuweka hapa na kuinua juu. Haleluya.
Watu wanikasirishao mbele za uso wangu, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pa siri, walao nyama ya nguruwe.
Hao wanakaa ndani ya makaburi wanakula nyama.
Ya nguruwe.
Ujue nguruwe ni shetani. Mnakula nyama ya nguruwe, mnakaa kwa makaburi. Haleluya.
Haleluya.
Wale wanakaa katika makaburi wanakula nyama ya nguruwe. Nataka nikwambie leo hii Yesu wa Nazareti anapoamka, kila mmoja ataona ukuu wake. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie umefungwa usifunguliwe. Nataka leo hii Yesu wa Nazareti akufungue na wewe upone.
Walao nyama ya nguruwe na mjusi wa vitu vichukizavyo katika vyombo vyao.
Inamaanisha nguruwe inachukiza na vyombo vingine.
Sasa Bwana.
Nataka nikwambie kanisa, Yesu wa Nazareti akishuka mbele yenu, hata kama imekuwa nini, nataka nikwambie leo hii hatuwezi tishwa na pepo. Yesu ameshuka kuchinja mapepo. Haleluya! Majini hatutakuwa nayo tena ikitutisha. Yesu ametupa upanga.
Watu wasemao simama peke yao, usikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
Si matakatifu, hiyo ni pua tu, yaani ni moshi ndani ya pua ya baba yangu. Nataka nikwambie leo hii kanisa ninalowaambia, kanisa limeenda mbali. Amen.
Amen.
Linataka lifunguliwe hata tuone studio. Amen.
Amen.
Sisi si watu kidogo. Haleluya. Hata mashini wenyewe tuleta.
Haleluya.
Amen. Yaani kazi ya Mungu iendelee hata Alhamisi. Haleluya.
Amen.
Yesu anapofungua watu, hata kama umeshindwa, utafunguliwa wewe. Hata kama umekataliwa, leo utarejeshwa. Adui wako ataona moto. Adui wako ataona moto. Adui wako anaenda kuona moto. Utarejeshwa sasa. Adui wako anaenda kuona moto. Hata kama ulikataliwa, Yesu atakung'oa, atakuleta mahali umbaliwa.
Tazama, neno hili limeandikwa mbele zangu, sitanyamaza, lakini nitalipa, naam, mimi nitawalipa ujira wao vifuani mwao.
Yaani nitalipa ujira wao
Vifuani, vifuani.
vifuani mwao. Amen. Ndio unapoona Bwana atawalipa wale waliokukatalia, wale waliosema utageuzwa. Nataka nikwambie, mwenye dhambi, mwana wa Ibilisi anapoingia hapa leo atang'olewa, shetani
Vifuani mwao maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao vifuani mwao.
Yes. Yaani nitapigia kazi ufahamu mwao. Bwana ataenda kufanya mnaotoa uvumba. Nataka nikwambie imefika saa hata wagonjwa wapone bila kuongea. Amen. Nataka nikwambie mapepo waliokufungia ndani yenyewe inataka mali iko, iseme niko hapa, iwe uko, iwe nyoka. Yesu anapiga hiyo nyoka.
Haleluya. Bwana asema hivi, kama vile divai mpya ipatikanayo katika kichala, na mtu mmoja husema usikiharibu, kwa maana mna baraka ndani yake.
Muna baraka nini?
Ndani yake.
Muna nini? Nataka nikwambie Bwana wa majeshi, kile kinapotaka kuharibiwa kiko na baraka ndani yake. Kile wanakataa usio na kitu, baraka iko juu yako. Nataka nikwambie leo hii Bwana anasema tuna baraka, hata kama ilikataliwa, baraka yako itaingia.
Mna baraka ndani yake, ndivyo mtakavyotenda kwa ajili ya watumishi wangu, ili nisiwaharibu wote.
Sitawaharibu wote, kwa maana mtatumia watumishi wetu, mtafanya watumishi wa Bwana waanze kuishi maisha mazuri, waanze kuona neema yake, waanze kuona utukufu wake. Kila mahali walitembea, Yesu anatembea. Mwana wa Mungu anashuka, anabomoa misingi. Hata kama misingi ya ukoo, Yesu anashuka anabomoa. Hata kama waliokukatalia hatutaolewa, kwa jina la Yesu utaenda kuolewa.
Haleluya. Nami nitaleta uzao toka Yakobo na mrithi wa milima yangu toka Yuda, na mteule wangu utairithi.
Mteule atafanya nini?
Utairithi.
Bwana ataleta kutoka kwa Yakobo. Nataka nikwambie, vita vinavyojipanga kupigana nao, Bwana atapigana. Haleluya. Wale wanataka wewe ukae na taabu, wataona ukiona raha. Haleluya. Walikuwa wanataka uwe na majivujivu, sasa utang'ara uso. Haleluya. Wanapoona una uso, utang'ara uso. Kama walifanya uonekana majivu, wataonekana uso. Yaani hata ng'ombe itatoka mbinguni wanakupaka. Yesu atakupaka mafuta, atabomoa huyo shetani akijua ni kazi yake.
Mteule wangu atairithi na watumishi wangu watakaa huko, na Sharoni itakuwa zizi la makundi ya kondoo, na bonde la Akori mahali pa kulala makundi ya ng'ombe kwa ajili ya watu wangu walionitafuta.
Yes. Yes. Watu waliomtafuta na ng'ombe, nataka nikwambie zitakaa kwa ile. Nataka nikwambie walisema utakuwa kitu kwa mkono, hiyo kitu kitakuja kwa mkono. Haleluya. Kile kitu waliokataa utapokea kwa jina la Yesu, unaenda kupokea. Ile baraka waliokataa yote inakurejeshea wewe. Hata hiyo baraka Mungu anaenda kuleta leo hii, ili wewe uwe kama wengine, usiwe mtu wa kudharauliwa. Kuanzia leo baraka iko ndani humo. Yesu anaenda kuleta baraka kubwa, anaenda kubomoa mapepo na kubomoa laana zote.
Basi ninyi mwachao Bwana na kuusahau mlima wangu mtakatifu na kuandika meza kwa ajili ya bahati na kuijaza achari vyombo vya divai iliyochanganyika, mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga.
Yes. Yes. Yaani nitawapikia kuuawa kwa nini?
Kwa upanga.
Bwana ataitika mapepo iliyokufunga itauawa kwa upanga. Ibilisi aliyokatalia kwa atauawa kwa upanga. Yesu ameshuka kutoka kwa upanga. Wote watauawa kwa upanga. Watauawa kwa upanga. Watauawa kwa upanga. Watauawa kwa upanga. Watapiga kwa upanga. Yote aliyokatalia ni kwa upanga sasa.
Na mimi nitaandikia kuuawa na upanga, na ninyi wote mtainama ili kuchinjwa,
Yaani mtainama na kuchinjwa. Mapepo itainama chini na kuchinjwa. Kuanzia leo mapepo itainama na kuchinjwa. Mapepo itachinjwa. Magonjwa itachinjwa. Magonjwa itachinjwa leo. Wachawi watachinjwa leo.
kwa sababu nilipoita hamkuitika,
Nilipoita hawakuitika, kwa maana walikuwa mapepo imewakamata. Leo hii mtaitika, Yesu atashukuja.
Mambo nisiyoyafurahia.
Yaani mlichagua mambo msiyofurahia. Ndio unapoona Ibilisi alienda kwanza kuharibu nyumba za Mungu. Nataka nikwambie leo hii, hata kama aliharibu nyumba yako, leo atatoka. Kama alikatalia kwako, leo anatoka.
Haleluya.
Kama amekatalia kwako, atatoka leo. Leo ni siku ya kutoa wale waliokatalia nyumba zenu. Raha yenu inashuka. Amen.
Amen. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa.
Watumishi wa Mungu watakula na nyinyi mtaona njaa. Nataka nikwambie watumishi watakula na nyinyi mtaona njaa. Kuanzia leo hii, ile watumishi wanapokula, njaa yenu waiondoe. Yesu awapee chakula. Kila mtu afunguliwe katika baraka zake. Aliyokataliwa lazima aone Mungu.
Bali ninyi mtaona kiu. Tazama watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtatayarika.
Nyinyi mtagharika na watumishi watakuona raha, yaani wanakunywa maji ya uzima. Amen. Nataka nikwambie, Yesu wa Nazareti kila anajua, hata kama umefungwa utafunguliwa. Hata kama alisema mume wako akufe atapona. Kama msukuma kwa pombe, piga hiyo pombe. Piga hiyo pombe. Piga pombe. Hiyo ni pombe, piga. Hiyo chang'aa, piga chang'aa. Chang'aa hiyo ilikuwa kwa mume wako, piga. Huyo ni Ibilisi.
Tazama watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo.
Yes. Yaani furaha watumishi wa Mungu. Na wale watafanya nini?
Kuhuzunika kwa moyo.
Watahuzunika. Nataka nikwambia wachawi leo wanahuzunika. Leo wevi wanahuzunika. Yule aliyokokota anahuzunika leo. Kwa maana watumishi wa Mungu wanaenda kuinuliwa. Wale waliofungwa wataenda kuachiliwa. Hata gereza waliokuweka ndani, mauti yako itatoka. Mauti walioweka mbele yako. Leo Bwana sanduku hiyo ataipasua.
Bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo, mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu.
Yes.
Nanyi mtaliachia jina langu kuwa laana kwa wateule wangu, na Bwana Mungu atakuua, nao utawaita watumishi wake kwa jina lingine.
Yes. Kwa jina lingine watachenji majina. Watumishi watachenjiwa majina yao. Kwa maana mnataka kuwaua. Nataka nikwambie, wachawi wakikutafuta watakupata ni jina lingine. Jina waliokuita leo litabadilishwa. Anapokutafuta kwa ile jina la zamani hatakuona tena. Utakuwa kwa jina mpya. Haleluya.
Hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli.
Atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu Hey, pigia Yesu makofi lakini.
Wa kweli.
Mungu wa kweli huyu ndio tunamzungumzia sasa.
Naye atakayeapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa
Yes. Taabu za kwanza zimefanya nini?
na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu.
Zilikuwa zimefichwa lakini zimesahauliwa. Bwana ameleta uwepo, ameleta mamlaka. Unapokaa usikie raha. Amen. Ucheke kama Yesu anapokuambia. Amen.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya.
Yes.
Mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hatayaingia moyoni.
Haitaingia ndani yako unapovunja madhabahu, mambo ya kale itaenda. Kutakuwa na mambo mapya ndani yako.
Haleluya. Amen.
Haleluya. Yesu ni tofauti baba yangu.
Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Yes. Furaha iwe sana Yerusalemu hii. Nataka iwe watu wao wana nini?
Shangwe, furaha.
Yaani wachekee nini? Unaona leo hata watu wachekesa. Umeona vyombo mmewachanganya. Amen. Hivyo nikiimba kifika mahali inakata. Inafanya karara. Lakini mtu atuambie. Unaona? Nataka nikwambie Yesu tunapomzungumzia huyu, yeye ni Simba wa Yuda na yeye anaweza. Amen.
Amen.
Kaa hapo ukijua acha dhambi uende mbinguni. Haleluya.
Haleluya.
Kila nakwambia leo, pole kwa anointing kama mtu anakupaka, hiyo ni shetani. Amen. Pole kama anakupa maji kumwaga kwa yako ndio yake ilitoka mbinguni. Pole. Yesu anakupa tu saa hii. Amen. Pole Unanunua. Hiyo pesa inaenda kwa Yesu. Kilipo mimi naenda kununulia nyama. Sio ati kwa Yesu. Eh?
Nami nitafurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu, sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena.
Yes. Yaani sauti ya kulia itatoka katika kanisa la Mungu. Sauti ya kulia itaonekana. Yesu wa Nazareti atashuka hapo. Yerusalemu na Yerusalemu itawaka moto. Amen. Nataka niwaambie, ukiwa hapa wakati ukiwa na mapepo milioni 1, sisi tutakuletea milioni 4. Haleluya. Ukiwa na moja tunaleta malaika milioni 4. Utapigana malaika milioni 4? Kwa maana vyote watakatifu wako kama mchanga wa dunia hii kwa ajili ya kuokoa watu wa Mungu. Amen.
Wala sauti ya kuomboleza hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake.
Yes.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Mtoto atakufa umri wa miaka Kama umemtafuta Yesu, miaka mingi ukufe.
100.
Amen.
Amen.
Lakini kama umekataa Yesu, Utalaaniwa hata kama ufikishe 100.
Utalaaniwa.
Amen. Kama Kristo, ona Yesu ni mwema. Ona Yesu ni mfalme. Ona Yesu anaokoa. Yesu anaponya magonjwa. Anakemea ibilisi na anaenda. Amen.
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Yaani watapanda mzabibu na kula matunda yake. Watajenga nyumba na kuishi.
Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akakaa mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu.
Hiyo zitakuwa kama watu wangu. Watu wangu. Nataka nikwambie ukiwa mtu wa Bwana, vita vyote vitaisha. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie tunapobomoa milima ya mapepo. Ile nilijua katika maisha yangu nitawaambia siku moja. Amen. Na mtu mmoja Kenya sijamwamini mpaka kifo changu, lakini sitawaambia sana. Sijamwamini hata ulimwengu ufanye nini. Hata ukiniuliza mbinguni utasema huyu sitamwamini. Naambia malaika. Amen. Kwa maana yeye anataka apate, lakini mwingine asifanye. Huyo si mtu mbaya. Sana fanana na shetani. Huyo mtu sitamsahau majina yake kwa uhuru wangu. Leo sitasema kwa maana niko kwa televisheni. Huyo mtu.
Na wateule wangu watafurahia kazi ya mikono ya mtu muda wa siku nyingi.
Yaani kazi ya mkono ya nini?
Muda wa siku nyingi.
Yaani muda wa siku nyingi Bwana atatenda mambo makubwa ndani yako. Nataka nikwambie maisha yako yataenda kubadilishwa. Nataka nikwambie uko kanisani fanyia Yesu na furaha. Amen.
Amen.
Hii ni mji wa Yerusalemu. Amen. Unaona namna Mungu aliamua tu kufunga siku 2. Wako tu kwa kanisa wameamka asubuhi. Tangu jana saa 1 watu walikuwa wameingia kumlilia Mungu ili huduma upanuke. Amen.
Amen.
Na cha ajabu kanisa limesimama nje saa hii. Sasa wanasema tuanguse hii tuweke hapo hema. Amen. Kwa maana wanajua ni kwa nini wako hapo.
Amen.
Wanafungia huduma kwa maana wahuduma wote wamekaa kwa kanisa wakililia Mungu. Amen.
Amen.
Leo hata wa kwangu wengine wamelala huko. Haleluya. Kwa ajili wanamlilia Mungu na kanisa limejaa.
Hallelujah.
Wanasema tutaliaje kanisa hili? Amen.
Amen.
Watu wamesimama nje. Nataka niwaambie sasa watu Mungu asaleta. Asafanye hata huduma wenyewe mfanye.
Amen. Umeleta.
Ni sisi wenyewe. Ni wewe, si ni sisi wewe wote. Wewe peke yako. Siweke kwangu. Mimi nikwambia Yesu akija sasa mimi naenda mbinguni. Amen. Akija akataa tuende mbinguni mimi nitaenda mbio za ajabu. Kwanza sitapata mlima mbele. Nitaambia mlima toka mimi napita. Kwa maana tumaini langu ni Yesu Kristo. Najua wewe unapokuwa wokovu ni kutoka na kumwambia Yesu mambo yako. Amen. Jikane vitu vyako vya ukoo. Kazi ya Mungu itafanya nini?
Hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatasasa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana.
Ni wazao wa watu waliobarikiwa Hao watu wa Mungu tumebarikiwa sana.
Na Bwana.
Amen. Yaani uzao wetu imebarikiwa na Bwana. Uzao ni nini? Sio watu wangu. Amen. Uzao wa Bwana ni ule muumini Yesu amekaa naye, anajua atafunguliwa. Amen. Na kila waliokupanda ndani ya pepo kwa jina la Yesu kitang'olewa. Kulala kwenye ulale usingizi leo, usingizi ndio unakuja. Maneno ya kuungana na mapepo usiku sasa imeisha leo. Amen. Kila saa achana na mimi, achana na mimi. Sasa malaika
Sababu wao ni wazao wao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao.
Yes.
Na itakuwa ya kwamba kabla hamjaomba nitawajibu.
Kabla mjafanya nini?
Naomba nitawajibu.
Atafanya nini?
Nitajibu.
Atafanya nini? Kabla mjaomba atafanya nini? Nataka upende Mungu na moyo wako wote. Kama unasoma soma. Masomo itakusaidia mbele. Amen. Lakini kuna mtu mmoja tu ambapo huyu usifanane naye. Ni shetani. Kwa maana kuua sisi ya kwake.
Kabla hamjaomba nitawajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Mimi namuita Ibilisi. Unaona nikutana na Tuwela kama nimeshika gari. Games kama tunaenda hapo mimi nimeshika steering naambia bwana tunaenda kukutana na Ibilisi. Tuwela si unajua ni Ibilisi. Nitafuata tu wewe. Ni kitu kubwa. Unapoona Yesu anaposimama mbele yako, nataka nikwambie, nataka akupee mavuli yenye alipeana watu wa Alhamisi. Ikufunike ndani ya moyo wako. Mtu yote anapopigana na wewe, Mungu anapigana kabla hajakupiga. Kabla hujapiga utakuwa umepigana naye. Kabla hajakupiga Yesu atapigana naye. Kama alipeana mavuli tangu Alhamisi. Akasema waliomwamini amewapewa mavuli, kabla mtu hajamgusa atakutana na mtu amalizane naye mapema.
Na wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja,
Yaani utalisha hata mbwa mwitu na kondoo wanakula pamoja.
mwitu
Mungu ameunganisha wale mashetani.
na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi
Yes. Nyama itakuwa hakuna.
yatakuwa chakula cha nyoka.
Yes.
Hawatadhuru wala kuharibu
Yaani tu nyoka inakula nini?
mavumbi.
Ndio chakula yake. Na ukipatikana hapa pia unakulaga vumbi.
Mimi nyoka.
Wewe pia ni nyoka. Amen. Wenye wanakulanga vumbi wako hapa bebe mkono. Nyoka sibebe mkono, tukemee hiyo nyoka. Haya, udongo ikemee kwa jina la Yesu, toka ndani yao. Sitaki kuona kuna mtu akilamba vumbi kama nyoka. Hiyo walisema chakula walipea nini? Nyoka. Simba ni nyasi, sio kukula nyama.
Hawatawadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana.
Asema nani? Mpigie kwa makofi Bwana. Kwa maana yeye hubadilisha kitu mara moja. Amen. Haleluya. Mwana masikio ya kusikia. Shetani alinyang'anya moto. Hakuna stima. Si bado inaguruma huko. Ukiwa hapa umeingia mlango mzuri, ile ilikuwa watu walikuwa mkango wa mlango wakiomba watu mapesa. Usipopona hapa basi Biblia inasema utakuwa umekuwa na miungu mingine. Amen. Hata kama umekuweka nani atachinjwa na yeye. Amen. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti anaposimama mbele yako, adui wako lazima akuogope. Nataka kuanzia leo adui wako afanye nini? Na mafuli leo akupee leo, kwa maana alikuwa ameanza kugawa mafuli. Sijui anagawa nani, lakini mafuli imeanza. Amen. Wenye tulikuwa hapa Alhamisi tulipokea. Sasa kama hukukuwa hapa basi hauna mafuli. Alhamisi hamkuwa hapa. Hawa yeye. Naonea huruma sana. Tunapokea mafuli. Adui wetu akianzana na sisi, Bwana ametuma malaika watapigana na yeye. Wakija na mapepo tano atatuma malaika 100,000. Amen. Sasa kazi yetu imeanza kazi kubwa. Amen. Ukija hapa kumchezea Mungu usicheze ukifikiria ni filamu ama sinema. Waonyeshe kwa watu wa Busia. Wimbo hii wameimba hapa ameanzia. Gloria ameanza hivi. Watu wa Busia wakicheza unashangaa. Ametenda makuu, amete maana alafu abadilisha maneno ndani. Watu wanacheza mpaka wafike mahali hata wakose network ni mapepo inapiga. Amen. Mpaka network inaenda. Amen. Nataka nikwambie Yesu unapomzungumzia huyu leo hii atakuponya na nyumba yako yote. Na hiyo yote mwenye atataka kukuwekea kitu itakurejea tu leo. Wameweka jiwe mbele yako apige na imrudie mwenyewe. Kabla haijakuingia wewe itagonga hiyo mawe na inamrudia mwenyewe. Kuanzia leo aliye na masikio Lift your hands, Lord, yes. I bow down. Baba, najua kila mmoja anakabidhi mkono wa Yesu. Kila mtu mweke mkono mwako. Baba, ulisema wengine walifungwa, baba yangu, ukaleta mavuli ya kufungua watu. Nataka leo ushukize moto huo, shukiza moto kanisani, achilia moto huo kwa jina la Yesu, achilia moto huo. Mapepo aliyofunga watu miaka mingi, leo ni mwisho, leo ni huo mwisho, leo ni mwisho. Piga ibilisi, piga mapepo, piga laana ya ukoo. Yeah! Yeah! Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Baba, imefika saa, hata kama walikufungia wapi, anza kufunguliwa, anza kufungua watu, hata mitego waliokutegea leta, waanze kufungua saa hii, anza kufungua saa hii. Bomoa shetani, sio majini, piga majini, twanga majini, twanga majini hiyo, vitu vya huko, piga waliokutegea, piga tuka hiyo. Chukua mkuki sasa, anza kudunga mapepo. Mkuki wa moto ndio huo, upanga umeshuka, umesema nyingi itachinjwa, vitu vya ukoo vitachinjwa, mitego ya watu itang'olewa, kwa nguvu za wachawi, masanduku pasua, masanduku ya mauti, pasua hiyo masanduku, pepo la accident, piga nguvu za mapepo, vunja hiyo.
Ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hata siwe nyoka leo zinaondoka. Hata vio vya ukoo vinapigwa. Mashetani ya ukoo, piga madai ya ukoo, piga, piga hiyo madai, twanga hiyo shetani, huyo wa magonjwa, piga. Jua leo baba yangu, udongo ule unakula nyoka imefanya watu wanakula wanalalia. Nataka leo ichinje, chinja udongo, chinja udongo, chinja huyo nyoka, weka panga juu yake, inamiza chini, piga, piga huyo shetani aliyokuharibia maisha yako. Akaenda kwa mganga, akasema maisha yako yaharibike. Leo maisha yako inarudi, maisha yako ndio hiyo sasa. Maisha imekuja, maisha imekuja. Mafuri ndio hiyo, achilia mafuri, achilia mafuri kwa watu, achilia, achilia moto, achilia moto Yesu, piga huyo ibilisi, piga huyo shetani, piga huyo. Yeah. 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 Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wengine usingizi hawana. Yesu arejesha usingizi. Mawazo imewajaa. Wengine ni waibilisi. Ambia shetani hauna mamlaka. Toka ndani ya watu leo hii. Lusifa, piga huyo Lusifa. Piga huyo nyoka. Piga shetani. Kwa jina la Yesu, wacha mwana wa ibilisi. Wafuasi wake chinja. Ekole nzima ayo lolesa ilotela. Ilotela power ilotela. Ngani na ntobo. Apolo lenza lenza bila. Yeah. Mara ya kwanza Bwana anaingia. Mara ya pili. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya sita. Mara ya saba ndio huyo. Achilia moto! Achilia moto! Ng'oa mapepo! Ng'oa laana zote! Ng'oa ukoo! Ng'oa shetani! Magonjwa! Ng'oa hiyo! Ukimwi! Ng'oa hiyo! Gonjwa moyo! Ng'oa huo! Gonjwa baba! Kansa hiyo! Kemea hiyo kansa! Kansa kemea! Kansa kwa jina la Yesu, kemea hiyo kansa. Uonesa nato lens. Oh, Lord, my honor is a part of your Najua ni Mungu. Kuanzia leo utaweka watu huru. Yesu, weka watu huru. Baba, weka watu huru. Weka watu huru wewe. Bomoa misingi yao, bomoa hiyo. Ebose nitilezo mamone seli glory sinena. Opole sinena glory. Roho wa Bwana. Lord, ishaoma zandole leo glory. Roho wa Bwana. Sasa umeshuka. Roho wa Bwana ndio huyo. Roho wa Bwana, kagua mkutano. Kagua mkutano. Kagua. Pepo ya wizi hapa. Kagua mkutano. Kagua wezi hao. Kama piga wezi. Piga wezi kwa mkutano. Piga wezi. Piga wezi baba yangu. Katika mkutano huu. Kagua Baba. Kagua mkutano. Kagua. Hata wezi ingia ndani. Wale wezi piga. Piga wezi. Wanapoingia kwa kanisa la wezi. Sasa piga hiyo. Piga hiyo. Isindi lens, Lord, scapon tense. Iones. Polensi another level side in lens, Lord, tense lens. Risik amadanza glory scapon leva.
Sidi amaido lenza glory scatter leva baba glory. Ribosa ntare wa pai glory leva si. I know the leva power is kesa glory Anton. Olo my honor response. A man is called. Olo skillens. Olo my honor response and send the glory by morning. Obole sasa glory. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Nasema asante. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. Baba, utukufu ukurudie. Tukufu ni mfalme. Baba, najua vitu vyote vilikuwa watu wa kuoa wanawake wengi. Jina lako limuita Ismail. Baba, navunja madhabahu ikenu, vinimesu nenzi. Vunja madhabahu watu wa kuoa watu wengi. Vunja madhabahu ya watu wachawi, waganga na watu waliokuwa na laana zao. Vunja madhabahu watu wa kutoa mimba, ndoa za mapema. Vunja madhabahu. Igego, igego, kolomo sene, mainono, polomo, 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 polomo. Vunja madhabahu ya wivu. Vunja madhabahu ya watu kutokukuwa na vitu, watu wa kutokusoma, watu icheke, ibangolo, somolopo, waliobeba miungu. Vunja madhabahu ya wale waganga waliokatalia uganga kati ya maisha yako. Vunja madhabahu. Baba, vitu vyovyote vinaweza pata watoto wako kupitia ukoo, wala uchawi, wala vyote. Leo hii tunavunja madhabahu. Ibeso pamaisena notolo sanombo, asanombo kobolo, sore amano tornet aingen nginge kubuno panakolense tempo igenge ibondo isendere tende tendere isendere isendere. Vunja madhabahu ya wivu. Vunja madhabahu ya kufunga njia zake hata zisipatikane tena. Vunja hiyo madhabahu. Orodoti anapojenga akaishi. Vizuizi. Piga hiyo. Vunja, piga. Piga hiyo. Piga hiyo. Tena si. Vunja madhabahu kujenga na sisi. Vunja hiyo madhabahu. Vunja ajenge na sisi. Mwenye alikaa mbele yake. Vunja hiyo madhabahu. Ajenge na sisi. Piga hiyo madhabahu. Waliochukua jina lako wakapeleka kwa watu. Vunja hiyo madhabahu. Ili asiishi na watoto wake salama. Vunja madhabahu. Ile vitu vilivyokuwa vimemkamata. Vunja hiyo madhabahu. Ikeke pa po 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 po. Vunja hiyo madhabahu. Watu waliosema kwa boma hataingia. Vunja hiyo madhabahu. Vunja madhabahu ya mwalwa. Vunja hiyo madhabahu ya wale waliotangulia mbele yake. Piga hiyo madhabahu. Iki, iki, kapo, kopo, kopo, kopo. Nyoka ile inazunguza watoto wako, mtu akawatumia. Hiyo ni nyoka. Chinja hiyo yenye wanatumianga watoto. Nyoka akishika watoto vichwa. Vunja madhabahu ya hiyo nyoka, piga hiyo nyoka. Piga. Hii. Waliotumia watoto wake, kila mtoto kichwa inauma. Chinja hiyo madhabahu. Makaratasi kwa shule, baba ipate. Piga hiyo madhabahu. Ule alionyang'anya makaratasi yote leo. Vunja madhabahu. Eke, eke, kolo, oso, oma, mene, mene, mene. Vunja hiyo madhabahu. Ishi kamo. Vunja madhabahu. Ile vitu baba aliyofanya, baba njia zake zifunguliwe. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Ekole sina omo omo kingi ngi ngi ngi. Vunja hiyo madhabahu. Eboso, eboso, kidinenza ilari. Vunja hiyo madhabahu. Igomo, igomo, kamo mesken. Vunja hiyo madhabahu. Ebose ngele, sobo sengele, gomo sengele, ilari. Bwana, najua hii ni Mungu. Watoto wake wao wapya. Kuanzia leo, madhabahu ya watoto wake yote tunafunga na yeye. Kuanzia leo, watoto wake wasome wao wapya. Madhabahu za Iliyo mpya kuanzia leo alipovunja madhabahu, watoto wake walinde wao wapya, kazi yao, masomo yao ni nzito kila mara. Wewe aliyokuwa amezuia yote tumefunga madhabahu. Takasa mwili uwe na nguvu, Baba asiwe na Baba asitoke, Roho wa Mungu juu yake. Bye.
Ana uwezo kuokoa maisha yetu, ni Bwana wa vita.
Madhabahu.
Nimekuona Mwana wa Mungu, ni Bwana wa vita.
Vunja madhabahu ya Sitawa. Hata kama Baba anapovunja madhabahu ya Sitawa, Isha Borensi Pais Sitawa alikuwa kama mfalme. Najua ni ufalme. Hiyo ni ufalme kali. Hiyo ni ufalme. Naambia Sitawa leo tunavunja madhabahu yako. Tunaivunja madhabahu. Wale watu walikuwa na chinyengo, wale watu walikuwa na mwaga damu bila hatia. Iya. Hiyo piga hiyo kwanza, piga huyo mfalme, mfalme wa mkuki huyo, hiyo mkuki, vunja madhabahu ya mkuki, piga mkuki, mkuki, hiyo mkuki na ngao, vunja madhabahu ya mkuki, vunja madhabahu ya mkuki. Hii alikuwa vita huyo. Yeah! Tichi, ndiyo huyo Bwana. Ambia Sitawa sasa kwenda, Sitawa mwache msichana. Msichana kuweka damu ya ukoo ikamkatalia. Watu walikuwa na chui, nyanya na nyoka, babu na nyoka, miungu, chui na nyoka. Ndio hiyo baba. Vunja hiyo. Piga Sitawa kwanza. Iish. Miungu ya nyanya hiyo ni nyoka kubwa. Hiyo ni nyoka ndio hiyo. Vunja madhabahu ya nyoka.
Vunja Yesu.
Vunja madhabahu ya hiyo nyoka.
Bwana.
Vunja hiyo madhabahu ya hiyo nyoka.
Yesu.
Vunja hiyo madhabahu.
Vunja Yesu.
Vunja hiyo madhabahu.
Vunja Yesu.
Vunja hiyo madhabahu ya nyoka. Madhabahu.
Vunja Yesu.
Vunja madhabahu.
Vunja Yesu.
Ii. Watu walikuwa baba hawezi shtuka.
Katika jina la Yesu.
Vunja madhabahu ya ufalme.
Vunja Yesu.
Vunja hiyo Sitawa.
Vunja Yesu.
Vunja boma hilo lote.
Bwana.
Madhabahu hiyo ilikuwa manyanya hiyo.
Yesu.
Kwenda.
Kwa jina la Yesu.
Hata nyoka inaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Itaenda sasa.
Kwa jina Kwa jina la Yesu.
Sitawa inaondoka. Weka moto. Piga madhabahu.
Weka Yesu. Piga Yesu.
Vunja Sitawa huyo. Mpe moto sasa.
Vunja Yesu. Bwana.
Pea moto.
Mpe Yesu.
Vunja Sitawa.
Bwana.
Vunja huyo.
Vunja Yesu.
Ii. Moto ndio baba yangu.
Katika jina la Yesu.
Mpe moto kwa kaa.
Mpe Yesu.
Mwili uko mpya.
Bwana.
Weka kwa Kitawa hiyo.
Weka Yesu.
Weka leo.
Weka Bwana.
Mweke mkuki.
Bwana.
Akule mkuki yake mwenyewe, kula moto.
Katika jina la Yesu.
Moto ndio kula.
Katika jina la Yesu.
Kule ingie ndani.
Katika jina la Yesu.
Sasa utawa. Tunajua ataondoka.
Yes.
Tunajua saa yake ndio hiyo.
Ndiyo Bwana.
Sasa njia ya sasa.
Yes.
Vunja madhabahu iliyokatalia yote.
Yes.
Hata vile alikuwa chui, kwa maana ni mtoto. Iliyofanyika wao kuona ufalme wa kunyang'anya watu vitu. Vunja hiyo madhabahu kwa maana ya ukoo yao. Vunja hiyo madhabahu. Iye, iye, iye. Vunja mapepo ya kulialia kwa maboma.
Katika jina la Yesu.
Vunja hiyo madhabahu. Watu waliouawa wanalia kila mahali.
Bwana.
Vunja hiyo madhabahu. Ipolisi, ipolisi, kimini, ananana, tutututututa, ile, solo, bo, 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 ineno, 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 para, inene, nene, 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 tuluma. Pia, nashukuru Mungu.
Yes.
Baba weka baharini.
Katika jina la Yesu.
Kila kitu fagia.
Bwana.
Password weka ndani.
Pasua Yesu.
Hiyo vunja madhabahu yote. Nashukuru Mungu is all and ten. Lord, I'm more the supplements. Bye. Mwili mpe mwili mpya.
Yes.
Kuanzia leo msichana wa Bwana mpe mtu mpya. Vitu vya zamani muache na mwili uwe na nguvu baba asitoke. Mwekee huduma kwa jina la Yesu. Yesu na masita itoa dakika hii. Bye. Na pepo mchafu akome na roho wa Mungu aguse itume nyamaza. Bye. Asita deliver. Nashukuru Mungu wetu kuombea kwa ajili ya utume wa Baba, kwa ajili ya kuwa malaika watende kazi hiyo. Elewa baba yangu, pendo la Mungu ndio pamoja nao. Kazi ya Mungu iendelee. Mwekee mkono mkuu, neema ya Mungu imtakase. Baba kwa kila mmoja mkono mkuu. Bye.
Wewe usimame bora. Sasa tena wakola kuachia kusi. Uli kusema swicha. Penda wale ndani makuto naweza. Hawa mama zikana mama kanisa. Wanapofanya kazi ya Mungu, Baba usimamie. Wanapopenda kazi ya Mungu, Baba waombee amani, pendo, wapatanishe na watumishi wote wanapofanya kanuni, Mungu akae nao. Bye.
Tusimame, tusimame.
Majina yangu Apostle Stefano Egesa. Siku ya leo tulikuwa na kitabu cha Isaya 65. Hiyo ndio ilikuwa mada yetu, ilikuwa kwa ajili ya watu kufunguliwa. Tuliomba kwa ajili ya neema ya Mungu afungue watu waliofungwa, ili Bwana achinje vile vitu vilivyo ndani ya watu. Tuombe. Baba aliyejaa neema, Kristo naweza, wewe ni Bwana. Naomba Baba neema yako itoshe Bwana. Unapowaombea watazamaji, yote aliyofungwa Baba apate kufunguliwa. Yote viliyomfunga hata ikiwa mapepo Baba ichinjwe na itoke mbele yake. Kwa jina la Yesu Baba, nyosha mkono. Nyosha mkono wako na uwaponye. Kwa maana ulisema utanyosha mkono watu watafunguliwa. Nyosha mkono kwa wachawi, nyoka wale waganga, wala ibilisi funja, roho wa Mungu akaombe. Tutamshukuru Mungu Bwana wanapoponya magonjwa yao. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu.
Nipe maji ninywe ya uzima, Yesu akasema umeshaya. Nipe maji ninywe. Yesu akasema, oh, nipe maji ninywe. Yesu akasema, nipe maji ninywe. Yesu akasema, nipe maji ninywe. Yesu akasema, kutembea na Yesu, napenda kutembea na Yesu, kutembea na Yesu mimi, kuomba na Yesu, mimi, kushiriki na Yesu mimi, kuomba na Yesu mimi, kushiriki na Yesu mimi, kutembea na Yesu mimi,